Naitwa Esther Mao. Tukio hili limetokea, tulisikia tu kwamba mama aliondoka na watoto wake kule mashariki kule Bashnet, sijui kawalisha watoto wake na sumu. Baada ya hapo wakapelekwa Bashnet Buma, kashindikana kusaidiwa.
Kulikuwa na ugomvi wowote?
Sijasikia kuwa walikuwa wamegombana, sikusikia hilo. Wanawake wenzangu, mimi nitawaasa kwamba jamani, mkaache tabia mbaya, ukishindwana na mwanaume waache watoto wa watu nyumbani kwao, wewe ukaondoke au uvumilie.
Watoto unawafahamu kwa majina? Unaweza ukawataja?
Anaitwa mkubwa anaitwa Emanueli, mwanawe aliyemfuata anaitwa Meliani Elisha.
Alafu na wa mwisho?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Stefano Dawite, ni mwanakijiji wa kijiji cha Darwedi na ambaye ni kijiji cha jirani na kijiji cha Lumanda.
Jitambulishe kwa majina.
Kwa hiyo kuhusu tukio, mimi nilipata taarifa kwanza kwenye redio Habari Njema wakati nilikuwa kule Bashnet. Nilikuwa kule Bashnet siku hiyo nilipata taarifa hiyo. Baadaye basi kwenye muda wa saa 1 na za jioni usiku tena nikafungua kwenye simu nikapata taarifa hiyo. Wala huyu mwanamke kwanza hata mimi simjui kwa jina na hata kwa sura sijawahi kumuona. Ndio.
Labda hili ni tukio la kusikitisha sana. Unaiasa nini jamii na wanawake hawa ambao wanaishi na familia zao wameolewa kutokana na matukio ya kujichukulia tu mkononi kama haya?
Asante, mimi nafikiri kwenye mawazo yangu kuhusu tatizo hili, labda basi ngazi inayohusika basi iwe karibu na wananchi, karibu na jamii, kwa sababu kuna vitengo vile vya ustawi wa jamii. Labda wawe karibu na wananchi na jamii kwa ujumla, waweze kuwashauri wananchi na jamii kwa ujumla ili namna bora ya kuishi pamoja.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Lazaro, ni katekista kiongozi wa kanisa Katoliki, ni mwanakijiji cha kijiji cha Lukumanda. Tukio hili tumelipokea kwa huzuni kubwa. Ni tukio ambalo ni la ajabu kidogo na la kusikitisha. Ombi langu kwa jamii au wito ni kwamba jamii yetu iache tabia ya kushika walau kufanya uovu ambao kimsingi hata jamii haipendi, na wala kama kanisa tunaona ni kwamba ni tukio ambalo halifai na ni tukio lenye linalofanya uovu mkubwa ambalo kimsingi ni kumkosea Mungu, na ni tukio mbaya, na hili ni tukio la kihistoria sana. Tukio la watoto watatu kupotea kwa mara moja ni pigo kubwa kwa jamii. Kama kiongozi wa kanisa, ninaiasa jamii kwamba iache tabia ya aina hii na watu wawe na hofu ya Mungu katika maisha yao, na tuwe na hofu ya Mungu kwa kawaida katika maisha yetu, ili walau tusije tukaingia katika dhambi ambayo haifai hata mbele za Mungu. Jamii tunaiasa kwamba waache tabia ya aina hii, kuichukulia roho za watu katika hali